Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Jazallahu khaira shaykhana bimuhadharatihi alqayyima an-nafi'a allati alqaha ala masami'ina. Allah nas'al an yaj'alaha fi mizani hasanatina yawm al-qiyamah, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah amlipe khairi shekhe wetu kwa muhadhara wake mzuri wenye faida ambao kila mmoja katika sisi ameusikia. Tunaomba Allah tabaraka wa taala aujalie katika mizani ya mema yake na mema yetu kadhalika siku ya Kiyama, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo uliosalimika. Katika yale ambayo ametukumbusha katika muhadhara wake ni kuhusiana na udugu wa Kiislamu, udugu wa kiimani. Na udugu huu kama unavyotaja wanazuoni wa Kiislamu kwamba una nguvu zaidi kuliko udugu wa kinasaba, na udugu huu unawajibisha baina ya Waislamu kupendana baina yao, Waislamu kuhurumiana baina yao, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoitaja, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasad bisahri walhumma. والحديث رواه الإمام البخاري والإمام مسلم من حديث نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه، والحديث صحيح صححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. Mtume alayhi salatu wassalam anabainisha katika hii hadith udugu wa kiimani. Anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kufanyiana kwao upole, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kikishtakia maumivu kutoka katika kiwiliwili hicho, tadaa lahu sairul jasad, huitana viungo vyote katika mwili kwa kukesha na kuhimili maumivu hayo. Hivi ndivyo ambavyo yatakikana Waislamu wawe baina yao katika undugu wao. Ikitokea tatizo limempata ndugu yako Muislamu likamuumiza, basi kadhalika na wewe uumie juu ya tatizo ambalo limempata na kumsibu. Amesibiwa na msiba, maumivu ambayo yamempata, na wewe kadhalika ujisikie mfano wa maumivu yale. Hivi ndivyo ambavyo yatakana waumini wawe. Sifika mahala Muislamu unafurahia msiba na tatizo ambalo limempata ndugu yako. Bali al-Imam Ibn al-Jawz rahimahullahu ta'ala wakati akieleza sifa ya ndugu aliyekupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema rahimahullahu ta'ala, al-akhu fillah huwa alladhi yu'inuka ala ta'ati llah wa yazjuruka an ma'siyatihi. Ndugu Aliyekupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yu'inuka ala ta'ati Allah, ni yule ambaye anakusaidia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo anakupenda kwa ajili ya Allah, anakusaidia katika kumtii Allah, anakupenda lillahi rabbil alamin. Kwa maana muda wa sala ukifika anakukumbusha kuna kheri fulani, anakuambia bana, kuna sehemu fulani kuna ujenzi wa msikiti, tuchangie, kuna kadha wa kadha, anakusaidia katika kheri. Bana, mtaani kwetu wameanzisha darsa ya akina mama, peleke mkewe na yeye akajifunze Uislamu wake. Wahimize watoto wako kusoma elimu ya dini, itawasaidia katika dunia yao na akhira yao. Huyu anakupenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wayasturuka an masiyatihi, na anayekupenda kwa ajili ya Allah anakukemea na kukutahadharisha katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuona unafanya dhambi ambalo limekatazwa na sharia, anakukemea na kukutahadharisha usithubutu kufanya dhambi hilo. Anakuona unajiingiza katika biashara ambayo ndani yake kuna riba, hakuachi uingie, bali anakutahadharisha na kukukemea na kukuonesha ubaya wa riba. Anakuona unataka kuingia katika shirki, anakutahadharisha. Mlikuwa naye katika safu moja ya sunna, anakuona umetoka katika sunna, umeungana na watu wa bid'a, anakufuata na kukemea. Anayefanya hayo kwako anakupenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wayudhakkiruk idha ghafalt, bali anayekupenda kwa ajili ya Allah anakukumbusha unapoghafilika, unapoghafilika katika mambo ya kheri, anakuzindua. Mlikuwa mkiswali jamaa msikitini, umefika mahala unarudi nyuma, huonekani msikitini. Unafika msikitini watu washamaliza kuswali, anakufuatilia, vipi, mbona umerudi nyuma? Wewe haukuwa hivi, ulikuwa unafika msikitini kabla ya adhana, sasa hivi unakuja msikitini watu wameshamaliza kuswali. Anakukumbusha, bana, wewe vazi lako na kufahamu kipindi kile ulikuwa wavaa kanzu, sasa hivi naona umerudi nyuma, unavaa suruali tena unavaa isbali. Haya sio mafunzo ya Uislamu. Anakurejesha katika njia ya sawa pale unapoghafilika. Wayuwasik idha iftaqart, lakini pia anakuliwaza pale unapohitajia msaada, umepatwa na shida, umaskini umekukumba, wahitajia kadha wa kadha, na anakuona kwamba una hali mbaya, biashara imeyumba, biashara imefeli, anakuona kwamba kipato chako kimerudi nyuma na kuna mambo unayahitajia na huna uwezo. Anayekupenda kwa ajili ya Allah anakuliwaza, bana, haya ndio maisha, utapanda lakini baadaye utaporomoka na kurudi nyuma, na mfano wa vitu kama hivi. Umeunguliwa na nyumba yako, anakuliwaza bana, kadari miongoni mwa kadari za Allah, ridhia kadhaa na kadari za Allah juu yako, wala usihuzunike. Anakuliwaza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Anayefanya haya kwako wewe anakupenda kwa ajili ya Allah, na wewe inakulazimu kumpenda na kumwomba Allah awadumishe katika mfano wa udugu huu. Ndio maana ikafikia wanazuoni wa Kiislamu wakasema kwamba udugu kwa ajili ya Allah ni ghali kuliko udugu wa nasaba, kama alivyosema al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala, ikhwanuna ahabbu ilaina min ahlina wa auladina, ndugu zetu wanaotupenda kwa ajili ya Allah wanapendeza mno katika nafsi zetu kuliko wake zetu na watoto wetu.
Lianna ahlana yudhakkiruna ad-dunya wa ikhwanana yudhakkirunana bil akhirah. Kwa nini wamekuwa bora? Kwa sababu wake zetu na familia zetu kwa ujumla wanatukumbusha kuhusu dunia tu, lakini ndugu zetu wanaotupenda kwa ajili ya Allah yudhakirunana bil akhirah, wanatukumbusha kunako akhira, wanatukumbusha katika yale ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tofauti na familia zetu bana, jitahidi kupambana tujenge nyumba bana, pambana bana, tununue kiwanja huko Kibaha bana, mpaka lini tutaendelea kulipa kodi hapa? Hebu angalau basi hata kwa mwezi tutoe out, tuenda hata kwa Kariakoo tukale mandi na vitu kama hivyo. Wao wanakumbusha dunia tu, lakini ndugu zetu wanaotupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala yudhakirunana bil akhirah, wao wanatukumbusha kunako akhira. Bana, muda wa swala funga duka twende msikitini. Ijumaa leo bana, tujitahidi kufika msikitini mapema. Hawa wamekuwa ni bora na wanapendeza zaidi katika nafsi zetu kuliko familia zetu. Na sisi ndugu mfano wa hawa ndio ambao yatakikana sisi kuwatafuta kwa hali na mali, na Allah anapokuwafikisha kumpata ndugu mfano wa huyu anayekukumbusha katika kheri, anayekutahadharisha na machafu, anayekuzindua pale unapoghafilika na anakuliwaza wakati wa shida na matatizo. Ndugu kama huyu ukimpata, yatakikana kulazimiana naye na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awadumishe katika udugu wenu. Ndio maana ikafikia wanazuoni wa Kiislamu kusema kwamba unapotaka kumchagua rafiki, mpe mtihani kwanza, mtahini, ili uweze kuelewa kwamba ni rafiki anayekupenda kwa ajili ya Allah au anakupenda kwa ajili ya maslahi na manufaa ya kidunia. Kama alivyosema Al-Fudhail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, idha aradta an tusadiqa sadiqan famtahinu, unapotaka kumchagua rafiki umpende kwa ajili ya Allah, basi mpe mtihani kwanza, mtahini. Fa in sarrahu ma yasuuka falaysa bi akhi laka fillah. Huyo unayetaka kumfanya kuwa ni rafiki, mtahini kwanza katika jambo fulani, mpe mtihani. Ikiwa hilo jambo litamfurahisha yeye na wewe linakuchukiza na kukuumiza, falaisa bi akhi laka fillah, huyo sio ndugu yako kwa ajili ya Allah, achana naye. Yani mfano unamwambia bwana, nimefukuzwa kazini, anaanza kuchekelea, furahi, bora ndio nilikuwa naomba, maombi yangu yametimia bana, nilikuwa najidai sana, sasa hivi tuko daraja moja. Yaani jambo hili linakuumiza mimi, familia yangu nitailisha nini? Nitaendeshaje maisha yangu? Yeye ndo anachekelea, anasema falaisa bi akhi laka fillah, huyo sio ndugu yako kwa ajili ya Allah. Alikuwa anakupenda kwa ajili ya manufaa ya kidunia, analazimiana na wewe kwa kuwa kuna mambo anafaidika nayo kutoka kwako, lakini hana mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mapenzi kwa ajili ya Allah yatakikana yawe na ikhlas ndani yake. Usimpende ndugu yako kwa ajili ya kitu, yatangulize mapenzi ya Allah. Mapenzi ya Allah yapewe kipaumbele katika udugu wa kiimani. Usimpende kwa kuwa ana mali, usimpende kwa sababu kuna manufaa unayachuma kutoka kwake.
Mpende kwa sababu ni ndugu yako katika imani. Mpende kwa sababu anakukumbusha katika kheri. Mpende kwa sababu anakuzindua pale unapoghafilika. Mpende kwa sababu anakutahadharisha kutokana na maovu. Tofauti na sisi wa leo, mtu anapokumbushwa na ndugu yake katika mambo ya kheri, yeye ndo anamchukia. Unajitahidi msikitini pale, tumeweka darsa baada ya magharibi, jitahidi uhudhurie bana, utajifunza lini Uislamu wako bana? Vipi bana, nilikukumbusha darsa sijakuona bana. Tayari anaweka kitu katika nafsi yake, mbona ananifuatilia sana? Kwani ndo mimi tu ameniona? Mbona Waislamu wako wengi pale msikitini, kwa nini mimi tu? Taidi bana, hudhuria swala kwa jamaa. Taidi bana, salati alfajiri hudhurie bana. Naona kila siku wewe unaswali Idi tu, kila siku ya alfajiri unaswali jua limewaka tu. Bana, kila mmoja na maisha yake bana. Siku ya kiyama kila mmoja atahesabiwa kivyake. Si sawa kutoa majibu mfano wa haya kwa yule ambaye anakutakia kheri katika Uislamu wako, anakutakia kheri katika dunia yako, anakutakia kheri katika akhira yako. Mpaka wakataja wanazuoni wa Kiislamu kwamba udugu kwa ajili ya Allah, watu wakipendana kwa ajili ya Allah ni mfano wa mkono. Mkono huu wa kulia unausafisha mkono huu wa kushoto ukiwa na uchafu na takataka, uweza ukaumia, lakini baadaye huu mkono utaushukuru mkono wa kulia kwa kule kuusafisha. Kwa hiyo sisi tunapopendana kwa ajili ya Allah, tujitahidi kuelekezana katika ya kheri, tujitahidi kukatazana kutokana na mabaya, tuliwazane katika shida na matatizo. Na udugu utakaojengwa katika msingi wa kupendana kwa ajili ya Allah, udugu huu unadumu na unaendelea kubaki. Lakini wale ambao watapendana kwa ajili ya maslahi ya kidunia, amempenda ndugu yake kwa ajili ya kuchuma manufaa fulani, udugu huu katika haudumu. Kama alivyosema Imam Malik rahimahullah ta'ala, ma kana lillahi dama wattasal wama kana lighairihi inqata wanfasal, lile ambalo litafanywa kwa ajili ya Allah hudumu na kuendelea. Jambo lolote ambalo wewe utalifanya kwa ajili ya Allah peke yake, jambo hilo huendelea, bali hudumu na kuunganika. Wama kana lighairihi, na lile ambalo litafanywa kwa asiye kuwa Allah, inqata wa infasal, jambo hilo katika na kufeli. Yani nyinyi mkipendana kwa ajili ya maslahi ya kidunia, basi udugu wenu hautofika mbali. Mtu amempenda ndugu yake kwa sababu ni mfanyabiashara mwenzake, yani biashara ndiyo imewaunganisha. Mfika mahala ndugu yake anafanya hata ghishi kwenye biashara, anashinda kumkataza, anaona akimkataza udugu utaharibika. Udugu kwa ajili ya Allah hauko hivyo. Ndugu yako akikosea, takana umuelekeze papo hapo. Bora akuchukie kwa ajili ya Allah kuliko kupendana katika jambo ambalo ndani yake kuna kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Si Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alienda sokoni, akaenda kwa muuza mchele. Alipofika pale akashika ule mchele akaingiza ndani, fa asabatuhu balalan, mkono wako ukapatwa na unyevu. Akamwambia, ma hadha ya sahiba ta'am, ewe muuza mchele, ni kitu gani hiki? Akasema, asabatuhu samaa ya Rasulullah, mchele wangu huu ulinyeshewa na mvua, kwa hiyo nikaamua kuweka ndani huu ambao haujanyeshewa na mvua niweke juu kwa lengo la kuwavutia wateja. Mtume akamwambia, kwa nini usingeuweka huu ulionyeshewa na mvua juu ili wale watakaokuja kununua wajionee?
Wanunue kwa khiari yao. Mtume akasema man ghashana falaisa minna, atakayetufanyia hadaa, udanganyifu katika biashara, sio katika sisi, sio katika sisi Waislamu. Na wako waliosema falaisa minna haiko katika njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu na hadaa na udanganyifu katika biashara vitu viwili tofauti, baina samai wal ardh, baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo ili udugu wako udumu na ndugu yako, mpendane kwa ajili ya Allah, msipendane kwa sababu ya biashara, msipendane kwa sababu mmetoka mkoa mmoja, msipendane kwa sababu mlikutana katika kadha wa kadha. La, udugu wenu uwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ambao udugu wao utajengwa kwa ajili ya mapenzi ya kumpenda Allah, basi udugu wao hudumu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na kumcha Allah, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Na Al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ana maneno yake, anasema wale ambao watasaidiana katika madhambi hao lazima watachukiana na udugu wao na mafungamano yao yataharibika, hayatofika mbali. Wanasaidiana katika jambo la madhambi, hao lazima baadaye watakosana na kupishana. Kwa watu wanapopendana kwa ajili ya Allah, Allah hutia baraka katika udugu wao, Allah hutia baraka katika mafungamano yao. Takuwa ni kuishia hapa. Allah alipe kheri mliokaa chini kutusikiliza, lakini kadhalika Allah mlipe kheri shekhe wetu na imamu wetu kwa kutupatia fursa hii. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.